Jana ilikuwa ni birthday ya Chawa Blue Chawa ambayo namzungumzia Baba Levo, lakini sasa hivi we have new CEO in town. Hapa namzungumzia Baba Levo, na this time around bana, maua yake tumpe kwa sababu amefungua media yake, yes, ambayo inaitwa Seven Media, ambayo ni nzuri, inafanya kazi, imeanza na uzuri ni kwamba kuna wasanii wengi sana ambao walienda jana kumpa support.
Kabisa. Kongole.
Unajua kusapotiana it's not bad.
Kabisa. Kitu kikubwa na kitu muhimu na kitu kizuri.
Yes. I love the combination ya wakikutanaga Shilole pamoja na Baba Levo, lakini pia napo kuna wakina Linex walikuwepo na wasanii wengine wengi ambao walikuja kumpa support Baba Levo.
Kabisa. Yes, moja kati ya kitu kikubwa sana nadhani katika historia ya hustling za Baba Levo ni kile ambacho amekifanya siku ya jana.
Yes.
Na uzuri ni kwamba mtu wake wa karibu kabisa, bosi wake Diamond Platnumz, yeye ndo alikuwa kama mgeni rasmi ambaye alifika pale na kukata utepe kwa mara ya kwanza kuzindua media ya Baba Levo, 7 Media, na akamtembeza kwenye maeneo mbalimbali ya ofisi, kwenye studios.
Okay. Okay.
And speaking of 7 Media ni media ambayo inafanya vitu vingi, sio tu media, kuna
Studio.
studio ya kurecord music, umeelewa eh?
Okay.
Yes, kuna agents kwa ajili ya matangazo na nini na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni media fulani ambayo iko full package.
Okay, sawa.
So nataka tutazame namna ambavyo tukio lilivyokuwa, Diamond Platnumz alivyokwenda kukata utepe na kuzungushwa kwenye maeneo mbalimbali ya 7 Media.
Seven Media.
Ndio mara ya kwanza nafungua ofisi. Miaka yote nilikuwa nazurura, lakini Diamond Platnumz tangu aliponishika mkono mambo yangu yamebadilika, na this time kusema ukweli nasema alhamdulillah, na ndio maana yani bora mniue kuliko kumgusa mzee wangu, bora mniue. Sasa bana, mzee wangu naomba ukate. Hii ni ishara ya kwamba unakata mlango wa mafanikio, nione mafanikio yawe mema. 1, 2, 3. Asante sana, makofi kidogo jamani, haina haja ya chuki. Tuingie ndani mjomba. Hapa ni reception ambapo watu wetu wakija watapata nafasi ya kuweza kukaa wakiwa tunasubiria huduma kutoka 7 Media. Tunategemea wateja wengi, makampuni mengi. Tunajua wewe unafanya kazi na makampuni mengi, so unao nafasi ya kutuunganisha zaidi na makampuni kuweza kupata riziki zaidi. Lakini hapa hii ni kwa ajili ya ni studio kwa ajili ya kurekodi. Kwa ukitaka kufanya sasa hivi mangoma na nini, unapata sehemu yako wewe mwenyewe, unakuwa unaweza kufanya kazi zako na vitu kama hivyo. So nikatengeneza sehemu yangu ambayo naweza nikaa na rekodi mwenyewe, nafanya vitu vyangu mimi mwenyewe hapa 7 Media. Hii ni ofisi yangu. Kama nataka kufanya vitu vyangu na nini, nakaa huko kwa ajili ya kufanya mambo yangu. Hapa anakaa ndugu yangu Craig ambaye ni partner, tunafanya naye kazi. Kwa pia CCTV kama nataka kuangalia vitu vyangu, naangalia hapa kuona nini kinachoendelea kwa ajili ya ofisi. Hii ndio sehemu kwa tukikaa hapa, hapa tunakaa tunatengeneza.
Tengeneza contents mbalimbali.
Tukitaka kufanya photoshoot kuna hiyo tunashusha, tunatengeneza, tunafanya photoshoot humu ndani, hatuna haja kuna nini. Tunataka kutengeneza vipindi, tukitaka kufanya nini ni hapa. Hebu kaa hapo nipe baraka ndugu yangu. Umeona hapo? Kwa hiyo tuna mic zetu ambazo zinafungwa kwa ajili ya hapa. Kwa nikiwa na kuhoji bana, vipi mzee baba?
Salama kabisa.
Zuchu unamuoa lini?
Soon.
Hapa inaonesha historia ya namna ambavyo Baba Levo alivyokuja, au sio bana? Historia inaonyesha hii ni mwisho sasa Baba Levo muonekano wake, lakini kabla ya hapo alipokelewa na P-Funk Majani Studio. P-Funk akamsaidia akamkutanisha na Juma Kasim Kiroboto Nature. Juma Nature akamsaidia Baba Levo. Alipomwacha Juma Nature, Shilole akampokea kwa ajili ya Shishi Food kula kujigaragaza. Baada ya kula kujigaragaza, Zito akampa Baba Levo udiwani. Baada ya udiwani, Zito alipomwacha Baba Levo akarudi tena kwa Lukuga, na Lukuga na mama ndio walomaliza huu mchezo. Utawala wa uliopita, utawala wa mama umenipa studio 7 Media, na mpaka sasa hivi tuko hapa na mzee wangu tunaona. Nadhani umeelewa hiyo. Kwa hiyo imekaa hapo ina maana yake kubwa sana.
Kwanza leo yani nafurahi sana mwanangu.
Kukutana naye Lukuga.
Namba zangu zile zile. Namba zangu zina akili mpaka zimepitiliza.
Ndio maana nimekaa nje naangalia tu. Hao jamaa kiboko. Wanangu, Mungu abariki. Ila msiache dua.
Hatuache dua.
Mwenyezi Mungu mumweke mbele.
Ni kweli baba.
Sisi wengine wote hizi sanaa kitu cha kawaida.
Sawa.
Sisi wakali. Hamna anayetuweza.
Yeah, that's true.
Wakali.
Yeah.
Mungu awabariki. Endeleeni na nguvu hiyo.
Sawa sawa.
Hawezi kutuacha Mungu. Mungu anaacha watu wa ajabu ajabu ajabu.
Yeah, that's true.
Lakini mko vizuri wanangu.
Nashukuru sana ka keki yako.
Na wewe
Kula keki kwanza ndugu yangu.
haya.
Sawa, ebana, baada ya Diamond Platnumz kukata utepe pale alipokuwepo kwenye ufunguzi au uzinduzi wa 7 Media, na kuna vitu vingi sana aliweza kuvizungumzia.
Wanafiki wengi sana.
Juzi tulikuja na story kuhusiana na kwamba alimuomba Diamond Platnumz aweke hisa kwenye 7 Media.
Hisa 7 Media.
Amepata nafasi ya kulizungumzia hilo, lakini pia napo kwa sababu tukizungumzia Baba Levo sio kwamba tu ni CEO kwenye 7 Media, lakini pia napo huyu ni mtangazaji kutoka kwenye kipindi cha radio Jana na Leo.
Jana na leo Wasafi FM
Lakini kwa ujumla wake Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia juu ya utendaji wake wa kazi wa Baba Levo kwenye show ya Jana na Leo.
kabisa.
So mimi nampongeza sana na kiukweli media kidogo sio rahisi, lakini naamini hakuna kinachoshindikana.
Nashukuru sana. Upo baba, upo.
Hata mimi wakati naanza media sikubatika kuambiwa ngumu. Nilikuwa najua mimi nitaweza, nitaweza. Nikakutana vigingi vingi, mambo mengi, lakini vikanikomaza, vikanikuza, na naamini media ni miongoni mwa biashara zangu ambazo zimenipa busara ndani yangu, zimenipa hekima, zimenipa adabu zaidi. Kwa hiyo naamini hii Baba Levo, of course media yote ni ngumu, lakini inawezekana na Baba Levo anaweza kufanya shughuli yote na akaifanya ikawa vizuri. So mimi nampa moyo, namwambia hakuna kinachoshindikana na mimi nipo, kama pana kusaidiana tutasaidiana.
Nashukuru sana.
Pale umeniambia kuhusiana na hisa, hiyo tutalizungumza.
Yes. Nashukuru sana.
Of course nitapenda, kwani unapenda mtu kuwekeza katika vitu ambavyo vina watu wenye nia ya kufanya vitu. Unapopata visenti mbili tatu kuliko kwenda kuvitupa, ni bora ukawekeza sehemu ukapata kesho na kesho kutwa. Sasa unataka uwekeze sehemu yenye uhakika. Ukiangalia kwa nilivyofika, walivyojiandaa, Baba Levo, maandalizi yako, reception ni hatua yako ya mwanzo, lakini uanzaji wako sio mwepesi mwepesi, ni mwanzo mkubwa, lakini kilichonivutia zaidi upangiliwaji wa akili, kwa sababu media inataka akili, kucheza akili za watu, yani kwenye kuwafikishia habari, kwenye kuwaburudisha, kwenye kuwaelimisha. Sasa akili ya kufika kuanzia nje na mambo yako unavyoelezea inaonekana yani unatumia akili kubwa, na mimi ni miongoni mwa vitu ambavyo watu nasemaga siku zote. Wewe unaweza kama tofauti, Baba Levo ni miongoni mwa watu wenye akili sana sana, na mimi nasemaga hilo, na ukitaka kuamini hilo, kipindi anachokifanya Baba Levo anafanya katika kipindi kile cha drive mida jioni, ile ni drive show ile pale anapofanya jana na leo. Na pale mnazungumzia siasa, mnazungumzia maisha, mnazungumzia makampuni, biashara, lakini yani ni mara sidhani kama nishakutana hiyo fault, labda mara moja tu. Anajua aongee mipaka yake mwisho wapi, azungumze nini, afanye nini. Sasa kama mtu hana akili pale, kwanza hawezi kufanya kipindi kikawa kikubwa, hawezi kumudu kuongea, kwa sababu angekutana na kesi za TCRA kila siku.
Yeah.
Sawa. Mchaga bana, inawezekana watu wengi pengine wanadhania kwamba kwa sababu ya ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo na yeye kufungua media yake sasa hivi, watu wanaweza wakadhani kwamba labda Baba Levo anaweza akaingia uoga, kuna namna labda anaweza asifanye labda competition inapokuja kwenye swala la Wasafi Media, huko yeye kuna 7 Media. Kuna namna watu wanafikiria kama Baba Levo anaweza akaingia uoga hivi kidogo.
Kwamba pengine Wasafi Media ni kubwa kuliko 7 Media, kwa hawezi kucompete nayo.
Yes.
Sasa bwana, speaking of you Shuka Medi, by the way, kuna kitu Baba Levo alikisema, jibu lake ilikuwa ni kama itatokea akaona kwamba 7 Media kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni maybe sehemu ya kikwazo ama kwazo kwa Diamond Platnumz, anasema yeye atakuwa yuko tayari kufunga kampuni.
Oh yeah.
Anasema yeye atakuwa yuko tayari kufunga kampuni. Ni maneno ya Baba Levo, sio maneno yangu, tukamsikilize mwenyewe bila
Jamani. Sawa.
Mimi naamini 100% kwenye kushirikiana na Wasafi kulifanya jambo langu liwe kubwa, kwa sababu mimi ni mdogo, mtaji wangu ni mdogo, na ndio maana unaona bado nambembeleza ndugu yangu aje awekeze, nisaidie twende pamoja kwenye hili.
Hata nitampa mfano mmoja. Watanzania au binadamu wana tabia kuangalia hata kama kitu kimoja katika engo tofauti.
Sasa wewe unategemea unakuja na engo gani? Ndio maana mtu inawezekana kwa kuna event akawa anafuatilia event katika media tofauti tofauti, akaona picha huyu imepigwa hivi. Sasa inategemea mwenyewe unakuwa unafanyaje hapo. Hata kwenye muziki, katika nyimbo, mtu hawezi kusikia nyimbo ya mtu mmoja tu kila siku, hata achoka la.
Yeah, that's true.
Yaani mimi mwenyewe nyimbo yangu peke yangu siwezi kusikiza peke yangu. Kwa hiyo ina maana mimi naamini kwenye ushirikiano. Ukiangalia Tanzania ina vyombo vingi, lakini vyote vikubwa. Na hata wanaweka fedha, ukifika hapo utakuta tangazo la Airtel liko hapa, la Airtel liko pale, la Pepsi liko hapa, la Pepsi liko pale, Serengeti iko hapa, Serengeti iko pale. Sasa inategemea tu kila mtu ana nafasi kubwa sana.
Cha mwisho kabisa Bigi, cha mwisho nataka niwaambieni. Kwa sababu ya Diamond Platnumz mara ya kwanza kumpelekea wazo na akaweka mkono wake baraka, ndio maana niliendelea. Na mpaka leo hii 7 Media, kama nikigundua kivyovyote vile inamkwaza Diamond Platnumz, nafunga kampuni. Nafunga kampuni.
Ongezeko la media na uwekezaji ambao tunaona Baba Levo amefanya, tunamfahamu ni msanii. Wasanii sasa hivi tunaona kumiliki media imekuwa ni kitu kipo na ni kizuri. Wewe ni mmoja wapo, ulianza kwa upande wa wasanii, Baba Levo yupo, kuna kina Alikiba na wengine. Kwako unaizungumziaje biashara ambao wasanii sasa hivi wanahamia?
Kwanza mimi nafurahi sana kuona wasanii sasa tunabadilisha mtazamo ya kwa watu, wasituone tu sisi kama micharuko, wasituone sisi kama eti muziki entertainment tu, labda wewe au nini. Wakati mimi naanza kutoka katika muziki, ndoto yangu ilikuwa kupitia muziki kuwa kama capital nipate, kama mtaji wa kutengeneza maisha fulani ya kuwekeza kuwa mfanyabiashara. So siku zote nilikuwa natamani kubadilisha taswira, watu wasichukuliwa na muziki labda wahuni, sijui wavuta bange, sijui. Ndio maana mimi na muda nakuwa mwanamuziki na muda nakuwa mkurugenzi strictly. Sasa nafarijika, naona ule ndoto yangu ambayo nilikuwa natamani ifanyike, sasa vitu vinafanyika. Watu wanakuwa ukiacha mwanamuziki tu wanakuwa ni mfanyabiashara. Na once unapoanza kuwa mfanyabiashara, amini ya kwamba yani kuna akili fulani hivi inaongezeka zaidi. Kuna makuzi yanapungua, alafu kuna vitu yani kuna mipaka unakuwa nayo katika utendaji wa mambo yako. So kwangu mimi ni faraja kubwa, na ni si watu sio tu kwenye biashara tu za media, biashara tofauti tofauti, ni wakati wetu kama wanamuziki tutumie vizuri. Tumeona nchi tofauti tofauti, especially za huko Marekani na wapi, kuna baadhi ya wanamuziki ambao wamefanikiwa sana kupitia muziki wao, wameanzisha vitu vikubwa vikubwa. Ningetamani sana muziki wetu sisi wa kizazi hiki uwe muziki ambao pia nao unachangia kwenye kuacha legacy za maana, sio tu kuonekana yule alikuwa hivi sana, yule alikuwa hivi, ile alikuwa hivi, tuachane nayo, tubaki nayo. Mimi mtu akiniambia kama unajua kuna hapana, ni kujipanga. Mwenyezi Mungu anakupa nafasi, amekupa bakti. Kuna watu wengi ambao pengine wanamuomba kuliko wewe, wana hekima na adabu kuliko wewe, wana roho nzuri. Amekupa nafasi, itumie vizuri. Mimi nafasi yangu najitahidi kuitumia vizuri kwa udogo wangu wa nafasi niliokuwa nao.
Diamond, Baba Levo ni mmoja kati ya wafanyakazi wakubwa sana ofisini kwako, na wewe mwenyewe unakiri wazi kwamba anafanya kitu kikubwa kwenye kipindi anachokifanya. Kuna namna fulani alivyofungua media yake unakuwa na wasiwasi wa kumpoteza, lakini pia tumepiga story na Diva akasema Crown walimtafuta kwa maana ya wanataka kumwajiri, lakini akasema kwamba wewe unamlipa pesa nzuri. Kuna namna huwa unaogopa kupoteza watangazaji wako?
Unajua mimi kama chombo Wasafi Media siwagi na mashaka mtangazaji wangu anapokuwa na chombo kingine, kwa sababu unajua sasa utakuwa hutaki watu wakue. Lazima ujue kwamba kila mwanadamu ana ndoto na lazima apige hatua. Usipoitaka hiyo utakuwa na roho mbaya. Sasa inategemea yeye mwenyewe kwanza, ianze na mimi, inaanza na yeye mwenyewe.
Yeah.
Hatua yake anayoifanya, anaifanya positive au negative. Kwa mimi kwangu ukiangalia pale utamkuta Lil Ommy ana chombo chake, Kitenge ana chombo chake, Baba Levo ana chombo chake. Watu tofauti tofauti na chombo chake, na pale wanafanya na wanafanya vizuri. Sasa ni mimi naonaga ni mila au itikadi za kizamani, mtu akifanya kitu na hating ajira siwezekani. Sasa akiwa yeye tena baada ya 7 Media haji ofisini au wafanyakazi, sasa hapo atakuwa ni yeye.
Yeah.
Lakini si jukumu letu kuhakikisha tunaviunga mkono vyote, vinavyozidi kuongezeka ndio tunazidi kuwa na nguvu. Lazima kuna akili itumie. Leo iwezi kuikuta 7 Media ikataka kudhalilisha. Yaani unajua kwa mtu anapofanya kitu, shukuru Mwenyezi Mungu, tafsiri yake ni kwamba mnakuwa kama timu mna nguvu zaidi. Sasa ukitazama kwenye positive mtafanikiwa. Ukitazama katika hating ndio sasa hauji kulaunch, siwezi kwenda pale, nikienda pale nitapakiki Baba Levo. Sasa unataka afanyeje she? Unataka kila siku wewe yani yeye aweje sasa? Lazima watu wakue sasa. Yes, na mimi watu na wasisitiza na kuwasihi kwamba tafsiri ya kukua ni kuongeza Majukumu na fedha,
Hapo ume
Yeah.
sio kuacha jambo moja kufanya lingine. Ndio maana baba, mimi ningekuwa nishaacha kufanya muziki kwa sababu biashara nazozifanya sasa hivi zinanitengenezea fedha nyingi kuliko muziki niliokuwa nao. Sasa lakini hautaki kuacha, maana yake ni kwamba umeanza muziki, unatengeneza na riziki nyingine, riziki nyingine. Yes.
Lakini pia tumezungumza swala la wafanyakazi kuwa na chombo kingine. Pia nimegusia swala la Diva. Diva anasema Crown wamemuhitaji lakini hataki kutoka kwako
Kwa nini dada, kwa nini Crown? Samahani kidogo.
kwa sababu hili ni swali.
Kwa nini Diva? Calm down, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Aha.
We are here 7 Media. Na mimi nilijua kama, nikwambie tu mzee wangu Lukuga. Mimi nilijua kwamba hizo tetesi au heka heka za kusema oh Baba Levo na 7 Media sijui hata kama, na ndo maana niko napeleka hisa naenda kwa mzee wangu, ni biashara yetu wote, kwa sababu I know kwamba achana na hizo media zingine unazozitaja. Sisi tumeshatafutwa na media kubwa zaidi, lakini na hatujang'oka, tuko hapa kwa sababu tunajua kwenye kutengeneza pale ambapo mzizi upo. Watu wengi wanaenda wanahangaika, unaona wanahangaika, mwisho wa siku wanarudi pale pale. Sisi swala la tamaa halipo. Mimi ninachoamini kwamba Diamond Platnumz moyo wake ulifunguka kwamba bana, nataka nimsaidie Baba Levo awe. Mimi nina matatizo mengi sana, lakini aliweza kuvumilia na mpaka leo hii napiga hatua. Kujifanya leo hii kwamba eti kuna fulani kaniita, ele kwanza hata mambo mimi siwezi kumwambia. Yaani hata ukiniita nikiwa nimeitwa na radio fulani kwenda kumwambia Diamond nimeitwa na fulani, kwanza inaonekana kama vile nikutaka kama unamtishia hivi.
Okay.
Sijui kama unanielewa.
Sawa.
Piga kimya, wewe usimwakatae, piga kimya, endelea na kazi zako. Yeye atakuja kupata taarifa kwa watu wengine huko.
Diamond, umesema ya kwamba media imekufundisha busara sana na imekufanya umekuwa na nini.
Okay.
Katikati tulisikia kwenye media hiyo uliwahi kupata changamoto, wengine wakazusha makodi yalikuwa makubwa na nini, wengine wanafahamu uko karibu na serikali. Kwenye hilo ulikuwa unaweza kuzungumzaje?
Katika biashara yote kodi ni kawaida. Sasa wewe ni wakati mwingine zinatokana labda ni kuwa na watu wewe kupanga watu wako na wahasibu wako, lakini kwenye kila biashara yote ambayo inaonekana, of course kama serikali lazima itataka kuchukua pato lake la kodi. Sasa labda tu kusema awareness labda kati ya, unajua kwa bahati nzuri au mbaya, vyombo vya habari ni vitu ambavyo vinafanya kazi ya kuonekana. Sasa unatakiwa upange timu yako vizuri sana ya finance, na kwa bahati nzuri nyote waandishi hapa mnajua. Kwa hiyo gharama zake zinavotoka kwenye utengenezaji wa content, na content ukishaiweka ndio imeweka umeizika hiyo.
Yeah.
Sio kama eti utafikiri kesho utaenda kuiuza hiyo, hapana. Kwa hiyo nawaambiaga watu kuna tofauti ya biashara ya media na biashara ya magari au biashara zingine. Mimi yani nitakwambia kweli, mimi nilipomwona tu Baba Levo nilijua ana talent. Kwanza nadhani nilimuona pasipo yeye kujua, hata nijui. Alikuwa na nyimbo moja ilikuwa na Linux, wamevaa t-shirt nyeusi.
Yeah.
Wamevaa wako juu gorofani. Si ndio wamevaa nguo full black. Hata nijui hapo.
Cape Town people bidii na gazi.
Mimi hata sijatoka Cape Town people. Hata sijatoka mimi.
Bidii na gazi hiyo.
Sasa nilipotoka hapo hata nikaenda kwenye tour pia Kigoma nikakutana naye.
Yeah.
Nilipokutana naye nini, nyimbo zake, creativity zake, unaona mtu ana niko creative.
Yala yala.
Yala yala, kuna nyimbo yake alikuwa nayo na niliposikia nyimbo nikamwambia hii nyimbo ina nafasi kubwa kufanya vizuri nje ya Tanzania.
Yeah, that's true.
Lakini fupisha maneno mengi umeweka.
Yeah.
Elewa. So nilimwona mtu ana talent. Alipokuja huku nilipopata nafasi sasa kukutana naye kwa karibu, niliamini tunaweza tukafanya kitu. Na sikuwa na mashaka. Mimi ukiona mtu nimemvuta karibu yangu, najua kabisa ana kitu ndani yake. So sasa inachobaki hapo ni yeye mwenyewe anajiongezaje, kama hajiongezi tena hapo. Lakini Baba Levo kila opportunity anayoitumia anahakikisha. Na niwaambie ni ukweli tu kabisa, huyu ndugu yangu hapa, yani anafanya kazi sana. Ana ubunifu sana kwenye kutafuta riziki. Positively. Kuna kutafuta riziki kwa njia ambazo mbovu, ya ana ubunifu wa kutafuta fedha katika njia zilizokuwa halali.
Yeah.
Ushaelewa, anajitahidi sana kuja na ubunifu tofauti tofauti. Na unajua ilivyo kitu ambacho namsifia, watu wengine wakikaa karibu kidogo na mtu ambaye anatua au ndo kiongozi katika sehemu, wako wasumbufu sana, malalamiko sana.
Yeah, that's
Baba Levo sio mtu wa malalamiko.
Yeah.
Yaani anaweza kaja na fursa, kaja na kitu, yani unajua hivyo. Sasa mimi nampongeza sana, anajua kutumia nafasi. Unajua hapo kusogeza karibu au mtu yote, hii inatoa tu ushauri kwa watu ambao tazama. Unapelekwa karibu na platform. Platform ina nafasi kubwa kuliko mfuko wa mwenye platform.
Yeah, that's true.
Kwa sababu mfuko wake naye anatakiwa aendeshe platform. Sasa wewe unatakiwa uitumie platform positively.
Kupata mafanikio makubwa zaidi. Sasa bora angekuwa nakazana mfuko wangu tu, kikutana mfuko wangu tu, mfuko wangu hata tungeshindwa hapa.
Tungeshagombana. Kwa kweli.
Kila tukikutana yeye mimi yani atanambia mambo ambayo nataka kuyafanya ambayo pengine kauli yangu au pengine kuonekana kwangu au pengine yani kuna namna ya kushiriki ambayo inaongeza nguvu na fedha kubwa kuliko kutoa mpira mfukoni.
Baba Levo.
That's true.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.